Ubalozi wa Uswisi nchini Tanzania leo Machi 22 mwaka 2019 umezindua awamu ya tatu ya programu ya uwajibikaji wa kijamii ambayo inachangia kuziwezesha asasi za kiraia zinazofanya kazi ili kuboresha uwajibikaji nchini. Kupitia programu hiyo, ubalozi huo umeridhia kuzipatia asasi za kiraia tatu kiasi cha shilingi bilioni 18 kwa ajili ya utekelezaji wa kipindi cha miaka 4 ijayo. Asasi hizo ni Twaweza, Policy Forum na Foundation for Civil Society, yani FCS. Akizungumza katika shughuli hiyo, balozi wa Uswisi nchini Tanzania, Florence Mattli, ameeleza kuwa lengo kuu ni kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kukuza uwazi na uwajibikaji wa taasisi, mamlaka na jamii kwa ujumla kupitia asasi za kiraia.
Through the Swiss Development Cooperation Agency. What my colleagues call SAP3 looks like a chemical formula, is something very important. It's an important pillar of our program and our strategy here in Tanzania. The strategy and the reason for Switzerland to be present in Tanzania is poverty alleviation. Everything we do is to try to get people out of poverty, to help the country to develop economically and to leave no one behind. So we seek through our action to build a more equitable society and to have an inclusive growth. Policies implementation need both formal and informal accountability mechanisms. It's absolutely crucial when you launch a policy that you get some system to monitor, to see how your policies are really effective, how your policies are implemented, and you need to check if you had taken the right angle, the right measure to implement and to reach the goal that you are seeking. To get to this target, we strongly believe that we have to enhance responsiveness and accountability of the public authorities. Why? Because public authorities are the ones who are actually implementing those the policies at national and local level.
Kwanza kabisa kwa niaba ya Foundation for Civil Society na kwa niaba ya sekta nzima ya Civil Society hapa nchini Tanzania, mashirika yasiyo ya kiserikali, tunapenda kutoa shukrani za dhati kabisa kwa ubalozi wa Swiss, lakini pia watu wa Uswisi kwa kutoa ufadhili mkubwa kwa sekta yetu ya asasi za kiraia hapa nchini kupitia mpango wa Social Accountability Program namba 3. Sisi kama Foundation for Civil Society ilikuwa ni njozi yetu wakati tunaanzishwa kufanya kazi na wadau wengine katika maendeleo ili kupunguza umaskini nchini. Na ili tuweze kufikia njozi hiyo tukaamua kuchagua, kwa sababu kupanga pia ni kuchagua, huwezi kufanya kila kitu. Tuliamua kuchagua kufanya eneo la utawala bora. Na katika utawala bora ni kushirikiana na wadau wengine wote na kusaidia juhudi hizo kubwa zinazofanyika hapa nchini kuhakikisha kwamba tunaongeza viwango, misingi ya utawala bora. Pia nimefurahi kwamba tumekuwa wazi katika mchakato huu kipindi hiki. Mnafahamu sasa hivi serikali imetoa kanuni mpya za kuongeza uwazi na uwajibikaji katika sekta yetu. Sasa hivi tuna wajibu wa kutoa taarifa au kwa umma kuweza kujua kiasi gani kinapitia kwenye asasi za kiraia kwa ajili ya kufanya kazi yoyote ile ya maendeleo hapa nchini. Kwa hiyo tunafurahi leo tuna sign mikataba hii kwa uwazi kabisa na waandishi wa habari mpo ili muweze kujua nini kinaendelea katika sekta.
Msaada huu unatusaidia na sisi tuweze kuendeleza na kudumisha ushirikiano wetu sisi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara nyingi asasi azaki hasa zile ambazo ziko mikoani zina mawazo mengi, lakini hawana uwezo wa kwenda kuwasilisha hayo mawazo kwenye ngazi zinazo weza kupokea na kusikiliza na kufanyia kazi. Kwa hiyo katika kutumia msaada huu tutaweza kuwawezesha wao kuwasilisha mawazo ya wananchi.
Kwa hiyo sisi kama Twaweza kwa mfano tunashirikiana na serikali kwenye masuala ya elimu, ya kuwamotisha walimu, kuhakikisha kwamba watoto wetu darasa la kwanza, pili na tatu kwa kweli wanapata elimu bora yenye stadi na stadi ambazo zitawawezesha kuwa na mchango mkubwa wanapokuwa watu wazima.